Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Nikusalimu kwa jina zuri lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Nataka nishare na wewe kitu kimoja. Biblia ina makundi ya watu wawili. Kundi la kwanza wanaitwa watu wenye hekima, na hiyo hekima inayozungumziwa hapo ni hekima ya kimungu itokayo juu takatifu. Lakini kundi la pili Biblia inawatambua kama watu wapumbavu. Sasa kwa ufupi, nataka tujifunze mtu mpumbavu ni mtu wa namna gani, au kwa matendo yapi ukiyafanya utatambulika mbele za Mungu kama mtu mpumbavu. Sifa ya kwanza ya mtu mpumbavu kwenye Zaburi ya 14 mstari wa kwanza inasema, mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu. Mtu yoyote anayekana juu ya uwepo wa Mungu, anayesema hii dunia haijaumbwa na Mungu, anayehisi kwenye hii dunia hakuna Mungu, yupo kwenye kundi la watu wapumbavu. Kwa hiyo hiyo sifa ya kwanza ya mtu mpumbavu. Lakini sifa ya pili ya mtu mpumbavu ni mtu yule ambaye kwenye kitabu cha Methali inasema, Methali ya 10 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Kila mtu ambaye ni mzigo kwa mama yake, sio faraja kwa mama yake, sio baraka kwa mama yake, huyo yupo kwenye kundi la pili la watu wapumbavu. Lakini kundi la tatu la mtu mpumbavu ni mtu wa namna gani? Kundi la tatu la mtu mpumbavu, kitabu cha Mwanzo 34 mstari wa 7, neno la Mungu linasema wanawe Yakobo waliposikia haya wakaja kutoka nyikani, nao wakasikitika sana. Kwa nini walisikitika? Wakakasirika mno kwa sababu amefanya upumbavu katika Israeli kwa kulala na binti Yakobo, neno lisilojuzu kutendeka. Hapa anazungumziwa binti Dina aliyefanya uzinzi na Shekemu. Huyu kwa sababu ya kufanya uzinzi aliwekwa kwenye kundi la watu wapumbavu. Kwa hiyo kila mzinzi yupo kwenye kundi la watu wapumbavu, na Biblia inasema azinie na mwanamke ana akili kabisa, maana anafanya jambo linalomwangamiza nafsi yake. So kwa ufupi, kundi la watu wapumbavu limebebwa na watu wa namna hiyo na watu wenye tabia hiyo. Kataa upumbavu, itafute hekima ya Mungu takatifu iliyo safi ikusaidie, na Mungu akubariki sana. Amen.